Drying tears.
Haya, habari za usiku huu, karibu tena katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Leo Jumanne, kuna ujumbe ambao tutakwenda kukupatia hapa. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Hebu ungana nami katika safari hii ya Futa Machozi na Mungu atakwenda kukubariki maisha yako. Sikiliza matangazo yetu, sikiliza na ushuhuda, alafu nikirejea, andaa glasi yako ya maji, andaa maji yako tayari, alafu nitakusomea neno, nitakupa na maelekezo mengine, kisha tunakwenda kufanya maombi. Karibu sana.
Listen now to the result of faith.
Mama, wewe umekuja hapa leo, si ndio? Tuambie jina lako nani?
Jina langu naitwa Mwajabu Jamali.
Ongea na watu huko, toa sauti. Jina lako nani?
Mwajabu Jamali.
Mariamu Jamari.
Mwajabu.
Mwajabu Jamari. Baada ya kuja kanisani, Mwajabu Jamari, tuambie nini ambacho Mungu ametenda baada ya kunywa maji hapo?
Kidogo najisikia nafuu.
Nafuu. Shida ilikuwa ni nini?
Yaani pumzi zinanibana, yani pressure.
Pressure. Lakini baada ya kunywa maji
Nilikuwa siwezi ile kutembea kwa kazana. Sasa hivi lakini leo nimetembea mpaka hapa.
huwezi kutembea. Hebu tutembee na mchungaji hapo.
Nilikuwa siwezi kutembea.
Tutembee. Jamani, mnamuona? Mnamuona? Kazana, kazana, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Tukimbie kabisa.
Nimetembea sijahema.
Hujahema. Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Nikitembea moyo ulikuwa unanienda mbio.
Sasa hivi unajisikiaje?
Nasikia tu niko vizuri.
Uko vizuri. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki. Songa mbele.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Haya, kwa hiyo umetoka kusikiliza pale tunapopatikana, umetoka kusikiliza shuhuda. Kwa hiyo kuna hili neno ambalo nataka nikwambie, lipo katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 19. Inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo pengine ukijiona leo ni mtu mwenye huzuni, ni mtu ambaye maisha yako ni maisha yale yale, inamaanisha hakuna chochote ambacho kinabadilika maisha yako. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, inamaanisha ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yale ya zamani yote yatapita na maisha yako yatafanywa kuwa mapya katika jina la Yesu Kristo. Umepitia mambo mengi, umepitia shida nyingi, umepitia matatizo mengi, lakini ukiwa ndani ya Kristo maisha yako yatakuwa ni mapya. Alafu 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo pengine ni mtu ambaye unajiona mpweke, unajiona hufai, unajiona kwamba umetenda mambo mengi ambayo haustahili kupokea msamaha, lakini kama ukijirudi kwa Mungu, ukiomba msamaha kwa Mungu, na Mungu, Biblia inasema atatupatanisha, atatusaidia, ataturejesha kwake. Na hichi ndicho ambacho tutakwenda kukifanya Jumapili hii, kwa sababu tupo katika hii kampeni ya maisha mapya, kampeni ya wewe kurudi kupatanishwa tena na Mungu, uombe msamaha, maisha yako yaweze kubadilishwa, yaweze kufanywa upya. Kwa hiyo haijalishi mangapi umeyapitia, kama ukifanya maamuzi ya kutaka maisha mapya, upatanisho upo, suluhisho lipo, Yesu yupo, atabariki maisha yako. Kwa hiyo tutakwenda kufanya maombi, lakini napenda nikwambie Jumapili, hebu njoo upatane na Mungu, njoo urudi kwa Mungu. Ukiwa ndani ya Kristo maisha yako yatakuwa ni mapya. Umechoka hayo maisha uliyokuwa nayo, Jumapili saa 4 kamili asubuhi njoo na Mungu atabariki maisha yako. Twende tufanye maombi, tumuombe Mungu akubariki sasa hivi, alafu kesho Jumatano tutakutana kwenye kipindi chetu tena.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Haya, tufanye maombi sasa. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wa upatanisho, Mungu wa rehema, ninakuomba uachilie nguvu zako Baba na uokoe maisha ya watu hawa, watu ambao wamechoka maisha wanayoishi na wanataka maisha mapya. Kwa hiyo ninakuomba Mungu wangu, gusa maisha yao, watatulie shida walizokuwa nazo. Baba, ondoa ule uovu, ondoa lile giza ambalo limegubika maisha yao. Mungu wangu, ondoa changamoto zozote wanazokutana nazo, magonjwa, matatizo ya biashara, matatizo ya familia, matatizo ya ndoa. Bwana Yesu, ninakuomba ondosha matatizo hayo na waweke huru watu hawa. Mungu wangu, nakuomba bariki nayo maji yatakase kama watu wako watakavyotumia, dhihirisha nguvu zako maishani mwao. Mungu wangu, ninabariki maji hayo yametakasika katika jina la Yesu Kristo. Na pia ninatangaza baraka, wapokee maisha mapya hapo walipo katika jina la Yesu. Sema amina.